Mazungumzo ambayo tungeweza kuyazungumza ni yaliyosemwa na viongozi wetu wa kutoka kwenye mikoa. Mimi nalijua ningeweza kusema yale yale aliyosema Mongo, lakini aliyosema dada yangu Yasmini. Nitarudia mambo machache sana miongoni katika mambo mazuri aliyosema. Hatima ya Chama cha Mapinduzi na hatima ya viongozi bora iko mikononi mwenu. Kama mnataka kuwapa watu ambao hawakubaliki na watu wakateseke, ni nyinyi. Hatima ya kupata kiongozi mzuri ni nyinyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi mliopo hapa. Na nyinyi mna akili timamu, hakuna kufundishwa, hakuna kuelekezwa. Ukiona unakuja unaelekezwa, basi mwambie yule anayekuelekeza, maanake amekuona unakuwa ni punguani. Usikubali kuwa punguani wa kuelekezwa. Una akili yako timamu, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mtu mzima. Akili yako ikuongoze na Roho Mtakatifu akushukie, uwape watu walio bora. Hiyo ndio jambo ambalo naweza nikawaambia. Chama hichi msikichuuze, na chama hichi sio cha matajiri, chama hichi cha maskini. Kwa hivyo hatima ya chama hichi ni nyinyi wapiga kura. Muwe makini, mtizame na muwe makini kwenye kusikiliza. Tupo, kuna maneno mazuri na wengine kuna maneno mabaya, lakini wote ni wana CCM. Lakini ninachotaka kuwaasa wana CCM wa Manyoni, ninachotaka kuwaambia mabalozi na wajumbe wa mabalozi, nataka kuwaambia viongozi wa matawi ya chama na jumuiya zake, hatima ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Manyoni ambao wako zaidi ya 55,000 iko mikononi mwenu. Kwa hivyo lazima msikilize. Mongo amezungumza hapo, utaletewa hela, chukua, lakini hiyo hela hujamuomba. Kesho kamwambie Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, nisaidie nipate mtu bora, nisaidie nipate mtu ambaye anakwenda kutuongoza. Usionee mtu, usipendelee mtu, chama chako kitizame kwanza. Chama hichi ni chama cha maskini, sio chama cha matajiri, ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Kinawategemeeni sana ninyi. Sisi, mimi Jumanne, mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, amesema Mongo hapa. Kwanza nikushukuru kwa kutupa pongezi kwa kazi hii. Kazi hii leo tuko kwenye kivuli hapa. Mabalozi mnajua tumefanya kazi na nyinyi, mmefagia hapa, mmechimba msingi, tumeshirikiana mpaka tulipofikia hapa. Ni kazi kubwa ambayo wamefanya hawa ndugu. Mimi nilikuwa ni muongozaji tu kwamba tunaweza tukafikia malengo mahali fulani. Hongereni kwa leo kukaa kwenye kivuli kikubwa na yale mlikuwa mnaona mateso yote siku zote, leo uko kwenye kivuli, leo umekalia kiti cha chama chako kilichonunuliwa na hela ya chama chako. Leo ukumbi huu umeujenga wewe kwa 500, leo ukumbi huu kwa chochote kinawezekana. Kwa hiyo naye pia sasa tuko kwenye uchaguzi, maamuzi ni ya kwenu. Wasikilizeni, waulizeni maswali, lakini kesho mtende haki. Wana CCM wote haki ni sawa. Watakapokuja kuanza kuzungumza hapa, nilisema hivi, katibu hajasema. Atakuja mtu hapa atasema vizuri sana, hakuna kupiga makofi. Atasema vibaya sana, imekuuzi, usizomee. Kila mwana CCM ana haki sawa, awe maskini awe tajiri, awe mtoto awe mtu mzima. Chama hichi ni cha wanachama na sio cha Jumanne wala chama, ni cha wanachama wote. Kwa hiyo ni waasi sana kuwa watulivu kwenye kusikiliza, na kesho mkafanya maamuzi ya kweli. Mimi Jumanne sina maelekezo ya mtu yoyote. Maelekezo yako kwenye roho yako na Roho Mtakatifu kwako akusaidie kumpata mtu sahihi. Sina maelekezo kwa yeyote, lakini ninachotaka tupate watu ambao watakwenda kukisaidia serikali na chama chake. CCM oyee! Wote waliokuja wanafaa, wameteuliwa na kamati za mkoa, wameteuliwa na kamati kuu. Kati ya watu 20 wamekuja watu 6, watu 5, maana yake wote wanafaa. Sasa ni kazi yenu kuweka Chama cha Mapinduzi na kumsaidia kamati kuu dira. Hichi ambacho kinafanyika hapa, mjue kwamba mnapiga kura kumsaidia mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na kamati kuu yake. Watu walikuwa 20, watu Itigi walikuwa 20, huko walikuwa 15, lakini wamerudi wangapi? Na wote wanastahili. Sasa ni wewe kusikiliza, uende kwa nani kwa kura yako kwa mustakabali wa chama na serikali. Madiwani hali kadhalika vile vile. Kwa hiyo lazima mchunguze na lazima mtende haki, na chama hichi kinawategemea. Mimi Jumanne, mwenyekiti wa chama chenu, dhamana hiyo nawapeni nyinyi, na nyinyi mna dhamana, na kesho mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, mlichaguaje, mlifanyaje, lakini mtende haki kwa kila mtu. Asanteni sana. Mungu wa mbinguni.